Shambulizi hilo la saa 3 asubuhi lilitekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab waliotega bomu katika barabara ya Mangai kuelekea Mokowe katika kaunti ya Lamu. Watano kati ya maafisa 7 wa utawala wa kitengo cha doria za mipakani waliokuwa wameabiri gari hilo walipoteza maisha yao huku wawili wasijulikani waliko. Inakisiwa kuwa wawili hao walitoroka vichakani baada ya uwezekano wa kuponea shambulizi hilo. Duru za kuaminika katika ngazi za kiusalama zimearifu Citizen Nipashe kuwa maafisa wa KDF walioko kambini karibu na eneo la mkasa walifika kwa haraka na kukabili wanamgambo hao wa Al-Shabaab na kuwalazimu kutorokea katika msitu wa Boni. Maafisa wa polisi wameanzisha msako wa kuwatafuta wawili wao sawia na washukiwa wa Al-Shabaab wanaodaiwa kutumia msitu wa Boni kama eneo la mafichoni. Shambulizi hili linaonekana kutilia shaka vifaa vinavyotumika na maafisa wa polisi wanaoshika doria eneo la mipakani, kwani gari hili la aina ya APC linafaa kuwa na uwezo wa kustahimili mshindo wa mabomu ya kutegewa ardhini. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab linaonekana kubadili mtindo wa mashambulizi na kugeukia mabomu ya kutegea ardhini yanayolenga maafisa wa polisi walioko katika operesheni. Juma lililopita, maafisa 13 walipoteza maisha yao katika kaunti za Garissa na Mandera katika mashambulizi mawili tofauti ya sampuli hii. Kwingineko katika kaunti ya Laikipia, maafisa wawili wa polisi wa kulinda misitu walijeruhiwa kwa kupigwa risasi na majambazi walipokuwa wanashika doria katika shamba la Laikipia Conservancy linalomilikiwa na Kuki Gallmann, Mkenya Muitaliano aliyeshambuliwa mwezi uliopita. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.